Zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Kwa sauti. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Baba, niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Niko mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
Wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba, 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 wewe ni baba, wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba, wewe ni baba, wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba, wewe ni baba, wewe ni baba, wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba, wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba, wewe ni baba kwa makanisa, wewe ni baba, Upewe sifa, uabudiwe, upewe sifa, uabudiwe. Wewe ni baba kwa mayatima, wewe ni baba, wewe ni baba kwa mayatima, wewe ni baba, wewe ni baba kwa wazazi wetu, wewe ni baba, wewe ni baba watenda miujiza, wewe ni baba, wewe ni baba wabadilisha, wewe ni baba, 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 wewe ni baba. Uhimidiwe, uhimidiwe Mungu wangu, wewe ni baba, upewe sifa, upewe sifa Mungu wangu, wewe ni baba, wewe ni baba, wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba, wewe ni baba, wewe ni baba mwema kwangu, wewe ni baba. Nishike mkono Baba, nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono, nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, nishike mkono, shike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, nishike, shike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe. Nishike mkono, shike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, nishike mkono, shike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, nishike mkono, shike mkono nisizame.
Ambia Bwana akaweze kushika mkono asubuhi ya leo. Licha mawimbi yamekuwa mengi, lakini kumbuka kwamba siku ya leo Yesu anaenda kufunga kwa ajili ya maisha yetu. Ambia Baba, nishike mkono wako, niongoze ukanielekeze. Ambia Baba, ninakualika asubuhi ya leo ukatawale katika lako. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Hakuna mwenye kuhani kama wewe Jehova. Baba, tunakuinua na kutukuza Mfalme. Sasa Baba, tunakualika Baba katika maruhani, tushike mkono katika ibada ya leo Bwana, Katika jina la Yesu nasema ni asante kwa ajili ya mchana wa leo. Asante Mungu wa majeshi kwa ajili ya umbali huu Bwana. Umegharimu tu mkono wako mfalme ajabu kutuwezesha kuanza kipindi kingine cha pili Bwana. Asante kwa ajili ya ibada hii ya pili tunaiweka mikononi mwako. Baba, tunapoanza wacha Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu na kiongozi katika kila jambo. Baba, ukaweza kututawala kwa kila mmoja wetu mfalme. Asante kwa ajili ya vipindi vyote ambavyo vitatendeka katika kipindi hiki Bwana. Tunaviweka tu mikononi mwako Jehova. Baba, tuongoze na ukatuelekeze. Asante Baba kwa ajili ya uponyaji ambao utatendeka siku ya leo. Asante kwa ajili ya ukombozi, asante kwa ajili ya urejesho, asante kwa ajili ya kuinuliwa tena mfalme ajabu. Asante kwa wageni wote ambao watakaoingia Baba Yesu, tunaalika kibali kutoka kwako Bwana. Wacha Roho wako Mtakatifu akaenende akatuongoze katika Jehova ajili ya programu hii. Bwana mabwana, chukua ushukani kwa kuwa ni Mungu mwaminifu. Asante Baba kwa ajili ya wamama, asante kwa ajili ya wageni, asante kwa ajili ya vijana, asante kwa ajili ya wamama pamoja na watoto wadogo kwa wakubwa, wote tunainua jina lako kwa ajili ya siku ya leo. Baba, ukainuliwe mfalme, ukajidhihirisha katika ibada ya siku ya leo. Tawala Ebeneza, kwa maana unastahili. Tunasimama kinyume na kila roho zote ambazo zinaweza inuka kinyume na mapenzi yako kwa ajili ya kuleta diversion, kuleta pingamizi, roho za kuleta uchovu na maumivu ndani ya mwili, tunasimama kinyume nazo katika jina la Yesu Kristo, ikaweza kushindwa.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, shindwe
Kila anga zote za kiiluminati, anga za devotion Bwana, watu ambao wapendi neno, watu wapendi kazi yako Bwana, tunasimama kinyume tukipinga mchana wa leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo ikaweza kushindwa.
jina la Yesu, shindwe
Kila visirani zote ambazo inaweza inuka kupitia watoto, roho za kulialia Mungu hapa na pale, tunanyamazisha zote katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu,
Baba, tawala katika ibada ya leo, chukua shukrani kwa maana unastahili.
la Yesu.
Asante mfalme wa falme, asante Jehova Jireh, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Asante Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni siku nyingine ambayo Bwana ameweza kuifanya. Wageni wetu wameweza kufika, ningeomba tukaweze tu kujiandaa. Geoffrey, ningeomba nitafutie wimbo niwekee, tukaribisha wageni wetu wakaingia katika nyumba ya Bwana.
Moyo wangu uko na kiu Bwana Yesu, moyo wangu uko na kiu Bwana Yesu, ninataka siku moja nikuone, ninataka siku moja nikuone, nimimine roho yangu mbele zako, moyo wangu uko na kiu Mungu wangu, licha ya mateso mengi ninakuona.
Haleluya, wapi Mama kanisa kuja omba kwa ajili ya mgeni anaweza kuingia.
Bwana asifiwe. Amina, tuombe. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Nashukuru tukisema tu ni asante Bwana. Tazama malaika wako tumeweza kumleta katika hekalu lako Bwana, ukaweza kumfunika na damu yako Yesu Kristo. Baba yangu mtakase, umlinde, tutasema ni asante. Asante kwa ajili ya ibada hii, na ninasema tu ni asante. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Pigia Yesu makofi. Ningeomba sasa mkiweze kuketi. Rasmi sasa. Haleluya. Amen. Ni wakati wa ushuhuda. Aliye na mwana hakosi ushuhuda. Bwana asifiwe. Ni wakati wa ushuhuda. Mara ya kwanza ushuhuda. Amen. Pigia Mama Rina makofi. Amejaribu kukua he? Anaitwa nani? Fundi wa mitambo. Ha? Amen. Amen.
Bwana asifiwe tena kanisa. Ni mchana ama ni asubuhi? Ni asubuhi nzuri. Nimeokoka na Kristo amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Najua hatujazoea hizi vitu digital, lakini Mungu atatusaidia. Nimeokoka na Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Amenilinda na amenipea uzima. Bwana asifiwe. Nataka kutoa ushuhuda ambao Mungu amenitendea. Hakika Mungu amekuwa mwaminifu sana na amenitendea jambo la ajabu. Bwana Yesu asifiwe. For the last one year nimekuwa na matatizo, changamoto mingi sana katika nyumba yangu, si kwa sababu ya kukosana, lakini nimekuwa na changamoto ya kikazi. Na wakati tuliingia fasting ya ile fasting tulikuwa nayo ya kwanza tukimalizia mwaka ya 3 days, tukawa mahali hapa. Wakati tukiingia hiyo fasting, wakati tunamalizia, tulikuja tukaandika prayer request kabla hatujaingia nadhani kwa fasting ya pili ya 21 days. Tukaandika prayer request na tukaweza kuiweka hapa kwa madhabahu. Mimi niliandika only 3 things ambazo nilikuwa ninataka Mungu anitendee, na hakika Mungu amekuwa mwaminifu na amenijibu moja. Bwana asifiwe. Jambo moja tu ambalo nilitangulia kuandika pale, hilo ndio nitasema lenye Mungu ashanitendea. Niliandika tu Mungu akaweze kumbadilishia mume wangu kazi, amtoe mahali penye alikuwa amweke kwa kazi nyingine, kwa sababu hiyo kazi ilikuwa na machukizo mengi, na kwa njia ingine nilikuwa naona ni kazi ya kuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ilifika wakati mume wangu alikuwa anatoka kwa nyumba saa 8 za usiku anakujiwa, gari imesimama kwa geti saa 8:30 kama imechelewa ya usiku, mpaka mawatchman wanashindwa, kwani huyu mtu aliingia kwa hii nyumba ni mwizi ama? Saa zingine mpaka wanaleta shida, wataki hiyo gari isimame hapo. Na mume wangu anaenda kazi, na vile ameenda kazi tena utamuona saa 4 ya usiku. Mpaka akawa analalamika, anasema si kwa sababu ya kukosa kukula, lakini kwa ile kazi ni kama wanamuoverwork, mpaka akitembea anasikia kuanguka. Hiyo kazi ikawa imenichukiza kabisa, kwa sababu hata sioni ile benefit kubwa yenye hiyo kazi inaniletea kwa nyumba. Nikawa naona machungu tu. Tulipomaliza hiyo fasting, mume wangu akapewa barua ya kusimamisha contract yake. Na mume wangu akawa anaogopa juu hakuwa anajua nitaichukulia aje, kwa sababu bado niko na watoto shuleni. Lakini wakati aliniambia hakuona nikishtuka, mpaka akaniuliza, kwani wewe haushtuliwi na hili jambo? Nikamwambia jambo gani? Ati usikii nimekatiziwa contract. Nikamwambia hata ni afadhali. Akaniuliza aje? Nikamwambia ni afadhali hiyo kazi iishe kwa sababu ilikuwa inanichukiza. Hauendi kanisani kila wakati, uko tu kazini kila wakati, kutoka Monday mpaka kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 1 wewe uko kazini. Bwana asifiwe. Na age yako Hainifurahishi. Sasa mzee akakuja akapewa barua na akaserve notice. Akamaliza. Wakati alimaliza akiwa kwa nyumba, wakajaribu kumpigia simu arudi kazi. Mimi nikamwambia usirudi hiyo kazi. Hata kama ni njaa wacha tukae, lakini hiyo kazi usirudi. Kwa sababu sasa ilikuwa imejaa madharau pia iko pale. Mtu umefanya kazi hizo hours zote, ikifika mwisho wa mwezi ukienda kwa account unapata 11,000. Hata pesa yenye haitoshi kulipa nyumba. Sasa unashindwa hii pesa ingine imeenda wapi? Sasa uanze kufuatilia ile pesa ingine ndio tena ukuje uwekewe kwa account. Nikaona hiyo ni upuzi na sitakubali iendelee. Bwana asifiwe. Na wakati tumekuwa na ibada on Sunday, ibada ya on Sunday, wakati mtumishi alikuwa hapa akihubiri, mimi niliona nikiwa tu kwa dunia yangu peke yake. Hata sikuwa ninajua ni nini Mungu anajaribu kufanya katika maisha yangu. Lakini nikawa ninafuatilia ile mahubiri, ikawa imenitouch sana. Na wakati tulimaliza hiyo ibada vile iliisha, nilitamani hata kumtolea Mungu, lakini sikuwa na hiyo uwezo ya kutapu hiyo anointing ya mtumishi wakati alikuwa anahubiri. Sikuwezeshewa vile ningependa iwe. Lakini wakati nilirudi nyumbani, ikafika Sunday, nakumbuka ilikuwa 6 morning, tulikuwa bado tumelala. Nikasikia message mbili zinaingia kwa simu ya mume wangu. Lakini sikumuuliza, sikumwambia ati angalia simu yako mmoja imeingia message. Mimi nilinyamaza tu. Juu message zikiingia mbili huwa tunajua ni M-Pesa. Lakini hizo message yeye anapenda kuamka mapema, akaamka hiyo masaa na akaenda sitting room. Mimi sikujua, hata sikujua ati message ni ya nini, mimi niliendelea kulala. Wakati alienda sitting room, ikifika saa 1 nikasikia msichana wangu mdogo ananiita. Akaniambia, mama, hebu amka baba anakuita. Nikamwambia ai, saa hii. Akaniambia yeye, amka baba anakuita. Nikamwambia mwambie ngoje ngoje ifike saa 2. Ifike saa 2 nitakuja. Lakini akainsist, akaambia we amuka, kwani unalalanga mpaka saa hii? Amuka utoke hapa uende. Sasa wakati nilienda sitting room, sasa mume wangu akaniambia ya kwamba amepigiwa simu na ameambiwa aende kazi. Bwana asifiwe. Ameambiwa aingie aende kazi. Na yeye akasikia hataki hiyo kazi. Nikamwambia kwa nini? Ati hiyo vitu itanipatia stress, saa hii sina pesa, sina fare, sina nini, na kazi yenye ninaitiwa yenyewe ni Kisumu. Nikamwambia fare tu. Nikamwambia wacha nianze kukutayarishia vitu. Bwana asifiwe. Nikaanza kumtayarishia nguo zake, nikampangia kila kitu. Akaniuliza, wewe unajua mahali penye ninaenda ni Kisumu. Tena si Kisumu town, ni huko ndani huko Homa Bay. Nikamwambia wewe usijali, si umesema ni fare una. Mimi nikampangia kila kitu na saa hiyo sina pesa. Lakini Mungu akawa mwaminifu, nikapata hiyo pesa, hata sikukopa mtu. Nikapigia tu mtoto nikamwambia babako ameitwa kazi na ninataka fare. Akawa respond. Mimi nikachukua mtoto mwingine mwenye alikuwa kwa nyumba nikamwambia nenda huko kazini kwake, umwambie babake amepata kazi na anataka pesa, anataka kuenda. Na mtoto nashukuru Mungu, msichana wangu mkubwa akapata, akanitumia hizo pesa, nikakatia babake tiketi na akaenda. Na wakati alipokuwa akijitayarisha akaambiwa jaribu ufike mapema kwa sababu mko watu wawili wenye mnafaa mfanye interview. Mimi nikamwambia we enda, hiyo ni kazi unaenda. Sasa wakati alisikia ni interview akamwambia, sasa si unajua lazima mtu akienda kazini afanye interview. Na akishafanya interview ndiye ataambiwa anafaa ripoti kazi lini. Nikamwambia hapana, yako si hivyo, we enda kazi. Na wakati alienda akaniuliza, lakini wewe hii imani yako saa zingine unajua inachanganyaga mtu. Nikamwambia wewe, si mimi nataka upate kazi na kazi ndio hiyo ushaitiwa. Naenda kazi, mambo ya interview wewe wachia Mungu. Na wakati alifika pale, alifika tu na akaenda direct kwa kampuni. Wakati alifika akaulizwa jina, yeye akajiintroduce, akasema oh, ni wewe, ingia, pita hii side. Akaambia vile alipita hiyo side wakamtolea makaratasi. Akashindwa kwani makaratasi gani na hajafanya interview. Wakamwambia sasa hizi makaratasi leta NSSF sijui nini nini, sijui SHA sijui nini, account details zako kila kitu. Akasema na hiyo yote kwani ninafanya tu saa hii ama baada ya interview? Ati saa hii hakuna interview, wewe ujipange uingie kazi. Na ni hivyo mume wangu akapata kazi. Na Saa hii ako kazini na ninamshukuru Mungu. Ndiye ametenda na hakuna mwingine kama yeye. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, ninawasihi tu tusichoke. Saa zingine unapokuja kanisani, lile jambo tu unafanya kwa ajili ya kanisa ama kwa ajili ya dadako katika ibada ama kwa ajili ya ndugu yako, Mungu atakukumbuka na hilo jambo. Wakati tulikuwa tuna fast hapa, mimi hata sikuwa na fast kwa sababu ya nyumba yangu, kwa sababu nimesha watoto hao wakubwa washasoma. Nilikuwa naona tu maisha iko sawa, hata nikienda nyumbani naweza enda na siwezi teseka, niko na kwangu na ninaweza fanya ABCD na nilishe mume wangu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu naye akawa na mpango ingine tofauti, na ninamshukuru sana. Hakika hajawahi nifeli, na wewe pia asiwahi kufeli in your life. Mungu awabariki.
Piga Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndiposa kila wakati mnaambiwa unapoingia katika nyumba ya Bwana kuwa na imani na uambie Mungu, jinsi nimeingia mahali hapa nisitoke vile niliingia. Sawa? Amen. Bwana asifiwe. Hiyo ni ushuhuda mzuri sana, na ushuhuda kama huo ndio tunataka. Mungu akazidi kutenda na akazidi kufungua milango. Na ile ambayo imebaki, acha Mungu pia akatende. Anaenda one by one.
Amen.
Na wanasikia tunasema Mungu mtendee kulingana na haja ya moyo wake. Amen. Haya, mwingine. Mara ya kwanza.
Bwana asifiwe. Naenda kuimba wimbo mmoja kwa lugha ya Kijaluo, maana mimi ni Mjaluo. Bwana Yesu asifiwe. Pile pile kan gi Yesu tabiro loyo. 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 Kata osiepe ringa kan gi Yesu tabiro loyo. Pile pile kan gi Yesu tabiro loyo. Pile pile kan gi Yesu tabiro loyo. Pile pile kan gi Yesu tabiro loyo. Kata nyuola ringa kan gi Yesu tabiro loyo. Pile pile kan gi Yesu tabiro loyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila wakati nikiwa na Yesu nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Huu wimbo unasema hivyo. Kwa wale ambao wasikii ama waelewi, inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Namshukuru Mungu maana anatenda mema katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla niongee chochote, nitaamusha Beatrice mahali alipo akaweze kusalimiana na mtabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa maji. Asifiwe tena.
Amen.
Na pia namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kunilinda familia yangu na tukiwa wazima. Sina lingine, kwa majina ni venye nimesikia Beatrice.
Bwana asifiwe. Hiyo ndio Beatrice, mimi ni Patrick. Bwana asifiwe. Mimi namshukuru Mungu maana anaendelea kutenda katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilisimama mahali hapa nikiwa nalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya dadangu ambaye nimemwacha pale nyumbani akinilindia boma langu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mgonjwa. Mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa imefika wakati hata ilikuwa inabidi sasa niende pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja mahali hapa naye nikawaelezea, mkanisaidia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika maombi ambayo mlinisaidia Mungu alitenda. Bwana Yesu asifiwe.